Hao makafiri tusiwaombee msamaha, istighfari. Pale atakapokufa Muislamu hatakiwi asimame, Bwana Mungu amsamehe huyo aliyokwenda. Ile ilikuwa ni kwa Ibrahimu tu, kwa baba yake. Sisi tumeelewana? Ibrahimu alimwambia baba yake kama vile kumbembeleza kwamba baba yangu, acha hiyo dini uliyokuwa nayo, si dini ya uongofu hiyo, dini ya upotofu hiyo, na hakika wewe ukiacha hiyo ibada hiyo nitakuombea msamaha mimi kwa Mungu. Lile neno Ibrahimu alimwambia baba yake, lakini ilikuwa la muda tu. Ibrahimu ilipombainikia kwamba baba yake si mtu wa kukubali hilo analomwambia aliache, akaachana naye. Sisi tumeelewana eh? Sasa Muislamu wewe hutakiwi kumtakia istighfari mtu asiyekuwa Muislamu, sawa eh? Mungu amekataza hilo, kwamba Mungu ametuambia haimpaswi Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu ayastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea maghfira wale wasiokuwa Waislamu. Hilo limekatazwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ikitokea mtu analifanya, ndio hawa wanaojipendekeza, haitakiwi kwa Muislamu kumtakia msamaha asiyekuwa Muislamu kwamba Mungu amsamehe dhambi zake na nini, kashakufa huyo huyo, kapelekwa na njaa tu, kwamba wewe umechukuliwa kwenye makaburi asiokuwa Waislamu na mtu asiyekuwa Muislamu ukamwombea dua pale, na wewe umekang'ania shekhe na kanzu zako na kofia zako, Allahumma fila wa maghfira nini pale. Hii ni tatizo kwa Waislamu tulilokuwa, hata hutaki kumwombea dua. Twalikwa kwenye mazishi yao, utamsikia mtu bwana anajisahau kabisa. Bwana ndio hivyo bwana, mchukue Mungu msamehe dhambi zake. Hapana, Muislamu hatakiwi hilo kulifanya. Sisi tumeelewana eh? Mwaka mmoja almarhum Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed, hatutaji alivyofariki nani, ha? Alipewa ile kwamba ile kuizungumzia na kuomba dua, lakini alipofika pale mzee akaruka viunzi akasema, Bwana Mungu amweke mahala panapostahiki na yeye. Sisi tumeelewana eh? Alisema hivyo, aliruka ile sehemu ile, maana alikuwa kaandaliwa ile, maana alijua kwamba mimi sitakiwi huyu kumwambia aende peponi, aende peponi kwa yapi? Sisi tumeelewana. Naam, akaichomekea ile, akaruka pale akasema Mungu amweke mahala panapostahiki na yeye. Naam, alilisema, na Muislamu anatakiwa uwe hivyo. Msitaji alilisema wapi, lakini nyinyi mtalikumbuka. Sawa eh? Lakini alikuwa ameandaliwa ile pale. Lakini mzee alipofika pale akaona hapa naingia pabaya, akasema Mwenyezi Mungu amweke panapostahiki na yeye. Alijielewa pale. Lakini kuna wengine hawajielewi. Ukialikwa omba dua, omba dua, wamwombea dua mtu, wamwombea pepo, wajua kabisa kwamba huyu hende peponi. Takiwa ile jambo liache Muislamu. Lazima kuonekana utofauti baina yao na sisi, ubakie ule ujamaa au mambo ya kijamii. Hilo aya Qur'ani itazungumza katika sura hii, Mungu atatuelekeza. Maana kuna mambo tuza tukafanyiwa tukajisahau Waislamu, tukaingia kwenye matatizo haya. Kwa hiyo tuitumie hii dua, Rabbana la taj'alna fitnatan, usitufanye sisi, usitujalie sisi, usitutie sisi katika mitihani au majaribio, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru. Maana za kuja bahasha bwana, mtu ukajiona tu tayari umeshatoka kwenye njia iliyonyooka. Bahasha tu, maana wakati mwingine hizi ni matatizo hizi. Sisi tumeelewana, matatizo mtihani. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili. Sisi tumeelewana. Kama wakaa mtaa na mtu asiyekuwa Muislamu lakini mnaelewana, likitokea jambo kila mmoja anakwenda kwa mwenziwe kumpa nguvu na nini, mnasaidiana, una shida huyu mfanyie wema, sawa eh? Na ukimwona onewa msaidie, fanyie uadilifu, sawa.